Chapter number 43, 18, 19 na 20. In the book of Isaiah, chapter number 43, verses 18, 19 na 20. Umefika pale? Amen. Sikiza. Na hii ni wewe unazungumziwa. Maandiko inasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya. Biblia yangu inasema neno jipya, lakini kuna zingine zinasema nitatenda jambo jipya. Sasa litashivuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule, watu wangu wateule wangu. 21 inasema hivi: watu wale waliojiumbia nafsi yangu, waliojiumbia nafsi yangu, ili wasitangaze. Yesu asifiwe. Nataka kukutia nguvu na kukutia moyo kwa hii maandiko. 18 na 19. Hebu angalia hiyo 18a. Bwana Yesu asifiwe. 18a inasema nini? Haleluya. Msiyakumbuke mambo ya kwa yaliyotendeka jana. Haleluya. Usiyakumbuke yaliyokutendekea juzi. Usiyakumbuke yaliyotendeka mwaka uliopita, yaliyokutendekea utotoni, yaliyokutendekea ukiwa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wow. Hebu sikiza. Si mimi. Kama Biblia yako inasema tofauti na hiyo, inua mkono juu. Si mimi. Nilikuwa naenda through Biblia yangu, kuna mambo kadhaa nilikuwa naona kwa hiyo 18a hapo tu. Kwa nini Mungu akanena kupitia Nabii Isaia akaongea hii mambo? Mbona aliongea hii kitu? Kwa sababu tunajua Isaia alikuwa nabii mkuu wa Bwana. Zote tunaelewa hivyo. Na mbona akaandika akiandikia wana wa Israeli, na ikifika ni watoto wa Yakobo, maana ukianzia hapo mwanzo anazungumza na Yakobo, anazungumza na Yakobo. Nasemanga wewe ondoa jina ya hiyo Yakobo, jiweke hapo sasa wewe siku ya leo. Mbona akaamua hivyo? Mbona akafikiria kuambia wacheni kukumbuka yale yaliyopita, kwa sababu ninaenda kutenda jambo lingine mpya. Ni jambo gani hili Mungu anaenda kutenda? Sasa hapo ndio unafaa kuangalia. Ni sahau yaliyopita, sasa ni ngoja hili jambo mpya Mungu anasema anaenda kutenda. Na nilikuwa naona most of us as a Christian tumekuamilia, not only Christian, you individual, kama Mwanadamu, watu wengi wamekuamilia kwa yale mambo yaliyowatendekea enzi na enzi na miaka iliyopita, mawazo yao bado iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna mtu anasema hata hii maisha yako saa hii anasema kama si fulani ningekuwa mbali. Ehe. Kama si wazazi wangu ningekuwa na degree 15. Kama si fulani, si manager fulani saa hii ningekuwa na gari yangu. Kama si kijana fulani aliniharibia maisha yangu, saa hii ningekuwa hivi na vile. Wewe bado umekuamilia yaliyopita kitambo, lakini siku ya leo niko na neno lako la kukuinua na kukutoa mahali umekuamilia na kukuambia. Mbi nasema nini? 18 mbi. Soma Biblia yako, si uko nayo hapo. 18 mbi. Wacha kuitafakari. 19 inasema nini? Tazama ninakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mimi nikisoma maandiko hai sasa mimi nikisoma Biblia na hivyo ndivyo nimejifunza. Na kwanza sasa najitoa hapa niko saa hii narudi nyuma. Ni mambo gani imekuwa nikikuamilia? Bwana Yesu asifiwe. Ya kale. Kama si hivi, kama si yule bibi nilioa, kama si hawa watoto, sijui kama si nini, kama si pastor wangu saa hii ningekuwa mnabii kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama si huyu jirani wangu anashindanga akiniroga, unakuamilia hapo. Lakini 19 nasema nini? Tazama ninakuja kutenda jambo mpya. Sasa toka kwa ule kitambo, now focus at ya Kisungu inasema nani yako na Biblia ya Kisungu inasema nini? Hiyo 19 hapo ya kwanza inasema nini? Now I'm coming to nani yako na Biblia ya Kisungu? Now I'm doing hiyo yako nani hiyo inasemaje hiyo unasoma hapo? Amen. Yes, hapo ndio nilikuwa nataka usikie. Acha mambo ya kufikiria yaliyokutendekea ama iliyotendeka jana. Maandiko inasema ninakuja kutenda jambo mpya na kila mtu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ataiona. Hebu sikiza maandiko inasema nini verse 20. Na hiyo ndio inanitianga nguvu sana hata nikiomba Mungu namwambianga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu ama yule Mungu tunayeabudu haitajiki yeye ati atengenezewe njia ili apite. Kuna maandiko inasema hivyo mahali tumesoma. Wapendwa kanisa, hello. I say kuna kitu inasema hivyo. Mungu hahitaji kutengenezewa njia ili apite. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko wapi? Hiyo inasema iko hapo. Iko nimeipata. Nitafanya njia hata jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata hakusema, maandiko isemi nitatengeneza njia kwa estate. Sitatengeneza njia katika capital city. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yeah. Hiyo 19, hebu soma pale ukienda kumalizia. Nitafanya njia hata nyikani.
Haihitajiki apewe support, haihitajiki atiwe nguvu, haihitajiki aonyeshwe. Maandiko inasema nitatengeneza njia nyikani, pia visima vya maji vitachimbuka nyikani. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya. Yes. Huyo ndiye Mungu tunaabudu, mpendwa. My dear sister, my dear, huyo Mungu amesema hivyo. Wewe unafikiria hiyo maandiko iliandikwa lini? Hebu fikiria wale wanafuatilianga mambo ya scientist na